Wazazi wangu, wadogo zangu, kaka zangu, baba zangu, jina langu naitwa Sylvester Christopher Kahesi Buze Buze. Nimesimama hapa kwa mambo mawili. Kwanza ni kuambia ukweli, lakini la pili ni kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, uongozi haujaribiwi. Nkome naifahamu vizuri. Kabla ya kuja kuomba ridhaa hii nimefanya research. Kabla ya kuja kuomba ridhaa hii nimezunguka kila kitongoji kufanya utafiti ni namna gani ya kuongoza kata hii. Kabla ya kuja hapa nilijua ni akina nani wanahitaji nini. Nilitambua akina mama wanahitaji kitu gani. Nilitambua kina baba wanahitaji nini. Wazee na walemavu wanahitaji kitu gani, lakini pia vijana sikuwasahau. Wazazi wangu, nimekuja hapa si kwa sababu ya kutoa boko hapa. Sikuja hapa kwa ajili ya kusema mazungumzo ambao wamefanya huko kwenye vijiwe. Kuna mtu amekuja hapa akasema kijana huyu sio wa huku. Ni mzaliwa wa Ihumilo, nimesomea Ihumilo shule ya msingi, nikasomea Nkome sekondari na baadaye kwenda kusoma maeneo mengine. Swali moja kwa wanankome. Kama mtu huyu anayenifahamu mimi, tunayezunguka sehemu zote tunakutana, ameweza kunibagua mimi mwanankome, je, wewe uliyetoka Musoma atakufahamu? Tafsiri yake ni kwamba anabagua watu wa kuja, si ndio? Sasa tarehe 29 kazi ni moja ya kuonesha kwamba hata mtu ambaye amekuja kutoka Musoma, kutoka Shinyanga na maeneo mengine ya Tanzania anaweza kuthaminiwa na kuweza kuwa ni mkaazi wa kata ya Nkome. Twendeni tukaoneshe, kwani Nkome hii kuna Wazinza peke yake? Kwani Wasukuma hawapaswi kupiga kura? Kwani Waruri hawatakiwi kupigiwa kura? Nimekuja kwenu kuomba kura. Lakini kwa nini nakuja kuomba kura kwenu wazazi wangu na vijana wenzangu? Kata hii inaonekana kuchezewa kwa muda mrefu. Inachezewa kwa sababu ya siasa chafu. Na siasa chafu zinaletwa na watu hawa. Leo hii tumesimama Nyamalele, watu hawa wameuza maeneo. Tumesimama hapa kutetea wanankome. Lakini anaposema kijana huyu sio wa huku, tuulize mambo yafuatayo. Kijana huyu wakati sio wa huku ameshiriki kwa asilimia nyingi kujenga shule ya sekondari Mnyala. Wakati wewe uko hapa Rweyega ulifanya nini? Wewe si ni mkazi, ulifanya nini wakati mimi niko huko mbali? Wakati niko mbali, yeye yuko hapa, yeye mkazi, yeye mzawa. Mimi ndiye nimekuwa kinara wa kutetea wavuvi Makatani. Ukiwauliza wavuvi wa Makatani, nimekuwa kinara wa kuwatetea kwa sababu ya usumbufu wanaopata. Nendeni mkamuulize, wakati nawatetea wavuvi wa Makatani, yeye alikuwa wapi? Si ni mkazi? Hakutani na wavuvi huko? Alikuwa wapi? Kwa nini asitetee wavuvi? Wavuvi hao wanatakiwa kutetewa kwa sababu wanaleta maslahi nyumbani.
Sawa sawa.
Wakati niko huko anako kusema yeye, mimi nimeshiriki kuwapa pongezi walimu na wanafunzi wa shule ya sekondari Nkome ambapo nimesomea mimi, kuwapa motisha wanafunzi wale. Tarehe 3 mwezi wa pili tulikuwa pale. Yeye wakati yupo hapa Nkome amefanya nini? Wazazi wangu, nimeyafanya haya wakati sijawa kiongozi. Nimeyafanya haya si kwa sababu ya kujipendekeza. Nimeyafanya haya kwa sababu ya uchungu na mazingira niliyotoka. Nimetoka katika mazingira magumu mno. Wale wanaopafahamu nyumbani, miaka 5 iliyoisha palikuwa pagumu kuliko inavyoelezeka hivi sasa. Lakini kijana huyu huyu, kuna namna nilifikiria wanankome wanahitaji kiongozi na sio dalali. Unapokuja kusema nakuja kwa ajili ya ruzuku, wewe pesa ukanunue ng'ombe, tafsiri yake ni kwamba wewe ni jambazi, unakuja kuwaibia wanankome.
Sawa sawa.
Wazazi wangu, ifikie hatua tuuseme ukweli. Ninaomba kura kwa sababu ya mambo yafuatayo. Ninaomba kura kwa sababu ya vitu vifuatavyo. Wazazi wangu, Ili uweze kuinuka lazima utambue nguvu ya kijana. Huo ndio ukweli. Nguvu ya kijana bado inafanya kazi. Nitaenda kusimama na vijana wa Nkome kama ambavyo nimeondoa vijana 22 kuwatoa hapa kuwapeleka Zanzibar kufanya kazi na wanalipwa mshahara mzuri. Nitashindwa kufanya hayo nikiwa kiongozi? Kama ambavyo nimetetea wavuvi wa Makatani, nitaendelea kuwatetea endapo nitakuwa kiongozi.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.